Katika mashambulizi matatu tofauti usiku wa kuamkia leo katika kaunti ya Lamu na kuzidisha hofu miongoni mwa wakazi eneo hilo. Katika tukio hilo, nyumba 8 ziliteketezwa na kuzidisha misururu ya mashambulizi yanayoripotiwa kila wakati. Sheila Chelangat anatuarifu mengi zaidi.
Tumalizimalize tushie, unajua ni saa 4 saa hii. Akishatubwaga pale, gari za kwenda hivi zinaenda, lakini za kuja hivi hakuna.
Hofu imezidi kutanda katika kaunti ya Lamu kufuatia visa vya mashambulizi ya mara kwa mara. Kijiji hiki cha Salama eneo la Lamu Magharibi kikilengwa wakati huu. Katika tukio hilo watu wawili walifariki na nyumba 8 kuteketezwa na mali yao kuibwa.
Chomewa nyumba na kila kitu changu chote, nguo zilichukuliwa zikawekwa ndani ya nyumba zikachomwa, na yani kwa ufupi hizo nguo nimevaa ndizo nimebaki nazo, hakuna kitu kiliachwa pale.
Na tena wakabeba busi na wale walibaki wadogo wakawa wamewaacha wakiwa wamekata sigo. Sasa tumeathirika kiasi kwa sababu kwingine wamefuna mahindi, kama kwangu wamefuna mahindi wakachoma kila kitu.
Mashambulizi haya matatu tofauti yakifanyika usiku wa kuamkia leo licha ya operesheni ya maafisa wa polisi katika eneo hili linalolenga kukabiliana na tishio la ugaidi.
Pia wakawavamia kituo cha GSU, askari wetu wa GSU pale Pandanguo, lakini hawakufaulu kupenya. Walikabiliana pale na askari kwa hivyo wakakuwa overpowered.
Mashambulizi haya mapya yanajiri wiki moja tu baada ya shambulio kutokea katika eneo la Milihoi ambapo watu watatu walifariki.
So ni kuchukua tu hapa alafu.
Kwa sasa uchunguzi umeanzishwa kufuatia mashambulizi haya huku wakazi wakiombwa kuwa waangalifu. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.